Kwingineko, wakulima 10,000 wameratibiwa kunufaika na mbegu za alizeti katika kaunti ya Siaya kupitia jitihada za pamoja za serikali kuu na kaunti hiyo. Hatua hiyo inakisia kuongeza pakubwa mazao ya alizeti ili kupunguza gharama ya kuagiza mafuta ya kupikia kutoka nchi za nje. Waziri wa Kilimo wa Siaya, Sylvester Okoth, ameeleza kuwa serikali kuu imetoa tani 16 za mbegu kwa wakulima katika kaunti ndogo zote sita za Siaya msimu huu wa upanzi. Akizungumza katika afisi za bodi ya nafaka huko Bondo, Okoth amesema kuwa hii ni mojawapo ya mikakati ya kuhakikisha kaunti ya Siaya inakuza viwanda haswa ya usindikaji mafuta.
And also right now we have these long rains. Before we distribute the seed, we have around 160 farmers who have planted sunflower on their own, covering about 210 acres of sunflower already in this long rain season.
We have taken soil samples from across the 30 wards in Siaya County, and we are persuaded to believe that sunflower does and can do very well in Siaya County. We want to go a step further because we already have value-adding processing equipment, 4 of them in the county, but in future we would want every ward to have a value addition equipment for sunflower, so that we can reduce the amount of money we spend as a nation to import edible oils, and we can also empower our people to produce, process, and use our own edible oils locally.